Ni umbali wa kilomita 278 kutoka mji mkuu wa Tanzania, yani Dodoma, hadi kwenye ardhi ya Chifu Mkwawa. Ni moja kati ya mikoa ya nyanda za juu kusini, eneo linalosifika kwa milima mingi, sehemu za utalii na utengenezaji wa pombe ya Ulanzi. Huu ni mkoa wa Iringa. Mkoa huu una kilomita za mraba 21,347 huku kilomita 15,001 ni eneo la maji, hifadhi ya mbuga za wanyama, milima na misitu. Idadi ya wakazi kulingana na sensa ya mwaka 2022 ilikadiriwa kuwa ni wakazi 1,192,738 katika wilaya tano za mkoa huu ambazo ni Iringa Vijijini, Mufindi, Kilolo, Iringa Mjini na Mafinga. Kabila maarufu ndani ya ardhi hii ya Chifu Mkwawa ni Wahehe, huku wengine wakiwa ni Wakinga, Wabena, Wapangwa, Wasangu na Wawanji. Mkoa wa Iringa ni mojawapo kati ya mikoa yenye vivutio vingi vya utalii nchini na watu wengi wametamani kuitembelea Iringa kujionea ufahari wake, kwani maneno pekee hayatoshi kuelezea upekee wake. Ungana nasi katika makala hii ili kufahamu vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana katika mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa una vivutio vingi sana vya utalii ambapo makala hii itaangazia vivutio vinne maarufu ambavyo ni Magic Site, Gangilonga, Iringa Boma pamoja na Isimila. Timu ya watu 7 ilianza maandalizi ya kuanza safari ya nusu saa hadi kutia kambi kwenye kivutio cha kwanza ambacho ni Magic Site na kutaka kujionea yaliyo. Kituo hiki kinapatikana katika eneo la Mtwivila jirani na chuo kikuu cha Mkwawa. Ndani ya kituo hiki kuna vitu vingi vya kuvutia ambapo tulijionea wanyama wanaofugwa kama sokwe, kobe, fisi pamoja na kobra. Mwenyeji wa eneo hili alitusimulia kidogo kuhusu wanyama hao.
Hawa nyani manjano huwa kuna dume na tunamzungumzia pale ni dume. Dume huwa ni wakubwa lakini jike ni mdogo. Na huwa wanapenda sana, ukiona anazunguka zunguka hivyo anahisi labda, unaona anawatazama usoni, huwa anahisi labda kuna chakula au kuna chochote kitu tunaweza kumuofa.
Tumemletea. Anakula pipi?
Huyu anakula kila kitu. Anakula kila kitu
Ana pipi
tunachokula sisi. Kwa jina la hapa tunamuita chauchoyo.
cha uchoyo.
Angalia simu hiyo, simu hiyo.
We jini.
Anachukua.
Oh, sogea mbali.
Hawa kwa kawaida nyani huwa ni wabinafsi.
Boss.
Yaani kwenye chakula hata wao wenyewe huwa wanapigana. Tulia. Tulia. Akiwa amechukia, hebu muangalie usoni. Anaponyanyua zile nini? Zile nyuso. Chauchoyo. Usimind kakupa zawadi bwana.
Aimenyi.
Mwache. Anamenya maganda atatema chini. Mwache, mwache. Mwache, kakupa zawadi, mwache. Kula vitu.
Karibu kwenye makala maalum kabisa kwa ajili ya kukuonyesha vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika mkoa wa Iringa. Sisi tupo katika vituo na tutatembelea vituo mbalimbali. Cha kwanza tuko hapa Magic Site ambapo ipo hapa Iringa, na of course tumeanza kuonyeshwa aina mbalimbali za wanyama. Sasa hivi tunataka kuangalia aina tofauti za jamii ya nyani. Hivyo ndivyo ambavyo wanafahamika. Of course, ukiangalia nyuma yangu utawaona, na tumeelekezwa vizuri kabisa namna ambavyo wanaishi, lakini pia lifespan yao, wanaishi kwa muda gani. Endelea kuwa na sisi kwenye makala hii maalum ambayo itakupa uwezo mkubwa wa kuelewa vivutio vyote ambavyo vipo katika mkoa wa Iringa. Utakuwa na mimi Jacqueline Mgina, lakini niko na wenzangu ambao tutakupitisha kwenye safari nzima ya kuvijua vivutio vilivyopo Iringa. Karibu tuendelee. Okay, so tumetoka kwa wale ambao ni kobe, tukaja kwenda kwenye cobra. Cobra tumemkuta kama tulivyoonyesha hapo shots na nini, tumemuona of course yuko mmoja tumeelezewa na ambaye yuko hapa mwenyeji anasema kwamba cobra Huwa anatumia ulimi kuhisi kwa sababu vision haiko vizuri sana. Kwa hiyo wanatumia ulimi kuonyesha kama sehemu anaona, alafu ndo inaenda kupeleka kwenye ubongo ndio anaona vizuri. Ulikuwa unajua hiyo kuhusu cobra? Sidhani kama ulikuwa unafahamu, lakini pale yuko brother, yuko fisi mwenyewe ambaye huyu yeye pia ni moja kati ya wanyama ambao wako hapa. Lakini pale juu unaona kabisa umeambiwa hatari, simama mbali. Amerudi huyo hapo kama mnavyomuona. Kwa hiyo fisi naye tumeambiwa huwa analishwa. Tumeuliza kwamba huwa analishwa vipi, kwamba kuna mtu anaingia mle ndani. Sasa unaingiaje ndani na fisi kama hapo umeambiwa tu hatari, kaa mbali. Je, wanawalishaje? Basi wenyewe wamesema kwamba huwa wanaingia ndani, lakini hautakiwi kumpa fisi mgongo unavyomlisha, lakini pia hautakiwi kuwa muoga. Lakini zaidi ya yote ametuambia kwamba unavyoingia mle ndani unasali, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo unasali, unaingia humo ndani. Baada ya kutoka kwenye fisi tunaenda kwenye sehemu nyingine ambayo pia hapa Magic Site ni ya tofauti zaidi. Hii inaitwa njia ya chini ya miti, na kama unavyoona hata umeme pia umewekwa ili usiku watu wanapopita waweze pia kupaona vizuri. Of course kuna kagiza giza fulani. Twende pamoja tupite hapa njia ya miti ambayo iko Magic Site. Ni sehemu nzuri pia, kupata wakati tembelea Magic Site. Yes, na hapa ndio mwisho wa njia hii ya miti ambayo ipo hapa Magic Site. Kama ulivyoona ni njia ambayo ina urefu wa kutosha, ina distance ndefu na wameweka hadi taa kwa sababu miti iliyopo hapa ina asili ya kushonana. Kama unavyoona hapa ni maua haya. Kwa hiyo kutokana na hivyo wameamua tu iwe njia, na hivi ndivyo ambavyo unafaa kuona Magic Site, njia ya miti ilikuwa hivi.
Baada ya kujionea wanyama hao na kufurahia mandhari ya eneo hilo, tukaanza safari kwenda eneo la Gangilonga, ikiwa ni maana ya jiwe linaloongea.
Okay, baada ya milima na kila kitu tumefika hapa ambapo ndipo ambapo tunaelekea kwenye jiwe ambalo linaongea. Ni sehemu ya pili ambayo ni kivutio kikubwa sana hapa mkoani Iringa, na kule juu unapokuona ndipo ambapo tunaelekea sasa hivi. Kama upo tayari kwa ajili ya safari hii, ungana na sisi. Of course kunaonekana ni mbali. Kama hujapanda mlima Kilimanjaro ukiwa Iringa, basi panda kule juu. Let's go.
Lakini pia tulipata wasaa wa kusikiliza historia fupi kuhusu jiwe linaloongea, yani Gangilonga, kutoka kwa mtembezaji au mwenyeji wa eneo hilo.
Hilo neno Gangilonga lenyewe ni neno ambalo lina asili ya maneno mawili ya lugha ya Kihehe. Neno la kwanza kabisa ni iliganga, tukiwa na maana ya jiwe, lakini neno la pili ni ilielilonga, tukiwa na maana ya linalozungumza au linaloongea kama ambavyo umesema. Umeona? Sasa kutokana na hayo maneno mawili ambayo ni iliganga na ilielilonga, sawa, tukaja tukapata baadaye neno moja ambalo ni Gangilonga, tukiwa na maana ya jiwe linalozungumza. Kwa nini tulipata hivyo? Ni kwa sababu ya makosa ya kimatamshi ya wenzetu wageni, nikimaanisha wazungu, yani wale Wajerumani kipindi hicho. Wakati wamefika hapa Iringa, tunaambiwa ya kwamba walikuwa wanazungumza lugha yao ambayo ilikuwa ni Kijerumani. Sasa Kijerumani chenyewe matamshi yake ni tofauti, sawa, na lugha hizi zetu za kimakabila. Kwa kwenye hizo vita zote ambazo Wahehe walikuwa wanashinda, ni kwamba walikuwa wanakuja hapa wanaomba mizimu yao inawasaidia, wanaenda kushinda. Sasa wanasema hivi, wakati wanakuja hapa kwenye hili jiwe Gangilonga, wanaomba hiyo mizimu yao, walikuwa wanasikia sauti kutokea kwenye hili jiwe. Hizo sauti zenyewe zilikuwa ni sauti kwa mfumo wa makelele. Yaani alikuwa anasikika kama makelele, sio maneno kama ambayo tunaongea hivi leo. Hasa wakati wanasikia hayo makelele, ilikuwa ni ngumu kwa baadhi ya watu kuweza kuelewa yale makelele yanamaanisha kitu gani. Umeona? Sasa chifu akawa ameteua baadhi ya watu kwa lengo la kutafsiri yale makelele.
Baada ya kupata simulizi fupi, ukafika muda wa kupanda katika kilele cha mlima Gangilonga, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kutoka chini mpaka juu, yani kilele cha jiwe la Gangilonga, jiwe ambalo linazungumza. Limekuwa likitumika kihistoria na limekuwa likishikilia historia ya vitu vingi sana. Huku juu walikuwa wakifanya matambiko zamani, na huku pia kuna sehemu walikuwa wanacheza kabisa Lakini huko pia ndiko ambako mtu wa Mkwawa alikuwa akipumzika, yani akiona mambo yamekuwa vipi, we wakati unaenda sunset kuenjoy wenyewe, mtu wa Mkwawa alikuwa anakuja huku juu anabarizi. Upepo huku juu ni mzuri sana, na ambazo zinaonekana huku juu kutokana na hili jiwe kuwa kilele. Unaambiwa ukiwa Iringa kama haujaja kwenye jiwe la Gangilonga basi haujaja Iringa, na hii ndio maana halisi, kwa sababu ya hivi vyote ambavyo vinaonekana tu kutokana na kuwa juu ya huu mlima. Ni Iringa nzima inaweza kuonekana. Huku kuna makazi ya watu, lakini pia nimekuambia wakati unaenda sunset na nini, lakini sunset pia inaonekana. Of course iko upande wa pale, iko sehemu ile pale, na ndiko ambako inaonekana. Lakini pia Royal Palm na sehemu mbalimbali. Nikwambie tu mkoa mzima wa Iringa unaonekana hapa na kwa ukubwa wake, Mlolesi na sehemu zake zote ambazo wewe unazifahamu, basi kwa ukubwa wake hapa ndio ambapo zinaonekana vizuri kabisa kama unavyoweza kuona.
Hivi ule msalaba pale ndio ule mnara unaowakaga au ni kanisa pale?
Baada ya kufurahia mandhari nzuri ya juu ya mlima wa Gangilonga, kupiga picha na matukio mbalimbali, tukaanza kushuka chini ya mlima Gangilonga. Kwa kweli haikuwa rahisi.
Okay, sisi tumemaliza hapa kwenye jiwe la Gangilonga, jiwe ambalo linaongea. Hapa ndipo ambapo Mkwawa alitumia kuwaangalia Wajerumani wakati wa vita. So ilikuwa ni sehemu ya kipekee sana kwa mtu wa Mkwawa kwa sababu aliweza kutumia hii njia kama kuwachunguza au kujua wako wapi, na ndipo aliweza kutumia ishara kama kuwasha moto, kupata moshi ili waweze kujua kwamba wako sehemu fulani, au kutumia sauti za wanyama, na ndivyo ambavyo aliweza. So hii ni sehemu ambayo ilikuwa na kihistoria zaidi, lakini huko pia juu ndiko ambako alitumia kubarizi. Hii ni sehemu muhimu sana kwa mkoa wa Iringa, na unaambiwa usiseme umefika Iringa, usiseme umekaa Iringa kama hujafika kwenye jiwe la Gangilonga au jiwe ambalo linazungumza. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili ambayo tumeweza kuihudhuria au kuweza kuchukua historia ambayo tunashare na wewe kwa siku hii ya leo.
Safari haikuishia hapo. Baada ya kupata historia kuhusu jiwe maarufu, yani jiwe la Gangilonga, nasi kupata wasaha wa kulipanda, tulianza safari ya kuitafuta Iringa Boma, eneo ambalo ni maarufu zaidi kwa kuhifadhi kumbukumbu za kale ikiwemo historia ya Chifu Mkwawa na silaha za jadi. Ilituchukua dakika 15 tu kufika Iringa Boma.
Tuko kwenye kivutio cha tatu, hapa ni Iringa Boma, kivutio ambacho kipo karibu kabisa na Clock Tower, sehemu ambayo pia ni kitambulisho kikubwa cha mkoa wa Iringa. Hapa tunaenda kujua vitu vingi zaidi. Hapa kuna vifaa vyote ambavyo alikuwa akivitumia mtu wa mkoa, lakini pia na watu wa zamani hapa Iringa walikuwa wanatumia vitu gani, vyote tutakuja kuviona humu ndani. Ndio mahala pake hapa, ni moja kati ya sehemu ambazo ni za karibu zaidi. So ukiwa Iringa, ukishafika hapo unaweza ukafika pia Iringa Boma ukapata kuona. Hapa mlangoni kabisa nimepokelewa na mtu wa Mkwawa, na ndiye ambaye atakuwemo humo ndani kote, atatawala na kuelezea vitu ambavyo vipo humo ndani. Sio yeye ataeleza, lakini asili ya vitu vyote vinamuongelea yeye na watu ambao alikuwa nao. Ungana nami twende kwenye safari hii pamoja.
Pia mwenyeji wa eneo hilo alitupatia historia fupi kuhusu Iringa Boma na vitu vyote vilivyomo ndani yake.
Kama mmewahi kusikia watu wanasema bomani bomani, ilikuwa ni hapa. Shughuli zote zile za RITA ambazo wanahusika sana sana na vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo na mambo mengine ya kiwilaya yalikuwa yanafanyikia hapa kipindi hicho. Lakini 2013 taasisi ya Fahari Yetu ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Iringa, ikiwa ni taasisi ambayo ilianzishwa kama project ya kufanya tafiti kuhusiana na historia na culture ambazo zinapatikana nyanda za juu kusini na kuziweka kwenye sehemu ambayo ni salama na sehemu ya makumbusho kama hivi kwa ajili ya vizazi vingine ambavyo vinakuja kwa wakati huu kupata nafasi ya kufahamu historia na tamaduni za mikoa ya nyanda za juu kusini, hususan mkoa wa Iringa. So waliomba kupewa jengo hili na kulifanyia marekebisho na likafunguliwa 2016 rasmi sasa kama makumbusho ya mkoa Iringa. Kwa hiyo kwa sasa hivi inajulikana kama makumbusho ya mkoa Iringa Boma.
Baada ya hapo tukajionea kumbukumbu nzuri za zamani zilizotunzwa katika eneo la Iringa Boma.
Maeneo mbalimbali ya kiutalii. Siku iliyofuata tukafunga safari kwenda Isimila. Safari hii ilijaa shangwe na furaha za kweli. Hatimaye tukafika Isimila, eneo maarufu ambalo lilijulikana kutokana na zana za kale za mawe, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Tuko kwenye hifadhi ya taifa ya Isimila Stone Age Site, yani sehemu ambako kulikuwa kuna zana za kale. Huku tunaenda kuangalia mambo makubwa zaidi, na zana hizo ndizo ambazo zimewekwa hapa Isimila. Tumekuonyesha hifadhi nyingi sana ambazo zilikuwa zina wanyama, na hiki ni kivutio cha nne ambacho ni kikubwa hapa mkoani Iringa. Karibu Isimila Stone Age Site.
Matembezi yakaanza kuelekea ndani ya hifadhi ya Isimila. Ama kweli ni sehemu nzuri sana, na kila mmoja wetu alifurahia mandhari yake. Kisha tukapata historia fupi kuhusu eneo hilo la Isimila ambalo inasadikika binadamu wa kale aina ya Homo erectus aliishi hapo.
Jamani, ukitembelea hifadhi ya Isimila unatembelea maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni hili hapa, linaitwa Archaeological Site. Ni sehemu ambako zinapatikana hizi zana za mawe na ni sehemu ambalo inasemekana waliishi hao binadamu wa zamani Homo erectus miaka 300,000 mpaka 400,000 iliyopita. Kwa waliishi hapa, lakini kipindi ambacho wao wanaishi eneo halikuwa lina muonekano huu, maanake palikuwa pana msitu mkubwa na ilikuwa flat, maanake ilikuwa ni tambarare. Palikuwa pana msitu mkubwa, pana bwawa la maji, pana wanyama, kwa mfano hippos. Kwa hiyo.
Baada ya hapo tukaanza matembezi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kujionea eneo zima la Isimila, na hapo ikawa kivutio cha nne na cha mwisho kutembelea.
Hapa tupo katikati ya natural pillars zilizoko hapa Isimila, ambazo hizi unaambiwa ilikuwa tu ni ardhi ambayo ilikuwa level, lakini kadri ya miaka ilivyokuwa inaendelea zilikuwa zinazidi kumomonyoka. Kwa hiyo haya yote unayoona ni matokeo ya mvua iliyozidi kwenye ardhi hii ya Isimila. Hapa unaweza ukachukulia kawaida, kwa macho ya kawaida panaonekana ni Isimila, lakini hili umbo ni kama maumbo yaliyopo huko Egypt ambayo ni kama ya pembe tatu. Nini kingine unahitaji? Endelea kutembelea hifadhi mbalimbali zilizopo mkoa wa Iringa. Hapa ni Isimila Stone Age Site, na hizi ni natural kabisa, natural, na zimetokana tu na mvua na ule mmomonyoko ndio umeweza kuleta haya yote ambayo tunayaona. Ni maajabu makubwa, sehemu ambayo hutakiwi kukosa unapokuwa mkoa wa Iringa.
Ama kwa hakika ni faraja na fahari kwetu kuwa miongoni mwa watu waliotembelea maeneo haya makubwa na yenye historia kubwa ya mkoa wa Iringa. Hakika ardhi ya Chifu Mkwavinyika Munyigumba, yani Chifu Mkwawa, imebarikiwa kuwa na kumbukumbu bora za kale. Ni kusii nawe funga safari kwenda kujionea sehemu hizi ambazo ni ufahari wa mkoa wa Iringa.